Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's Wangari Love. Kama mmezoea pale tumekuwa na street content kadhaa kadhaa, but leo tunataka kuchange. Tuko na interview, tuko na msee, tunataka kusikia kwake, atatueleza yeye ni nani. Sasa, oh, welcome to our channel.
Ah, poa kabisa. Thank you.
Now feel free.
Asante.
Feel home away from home.
Sawa sawa.
Oh, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael Hassan. That is my real name.
Eh.
Hapa mtaa wananiita mwalimu wa soka. Na mimi ni mtangazaji wa ball. Huwa natangaza mpira, basi radio. Na kando na hiyo pia kuna shughuli kadhaa huwa nafanya. Kando na kutangaza ball, mimi ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu kama Prison of Love and Other Stories, of which Prison of Love ni kitabu ya Kiingereza, short stories, iko na story tano. Kuna Prison of Love, Till We Meet Again, Forgive Me Melissa, If I Come Back Alive, and so on. And then kuna riwaya mbili za Kiswahili ambazo nimeandika, kuna Tamanio la Moyo na Kifo cha Dhahabu. Kando na hilo kuna short story pia, hadithi fupi ya Kiswahili, Fadhila za Karaha. So that is what I do. Na kando na uandishi wa vitabu na kutangaza ball, pia mi ni mchezaji, huwa nacheza football.
Tuchukue pole pole, tupeleke pole pole.
Yeah.
Sasa now that we ni mwandishi, nini ilikuinspire like kufika huko kuwa mwandishi?
Yeah. Okay, kitu cha kwanza naweza sema tu ni neema za Mungu kwa sababu kuandika kitabu huwa si jambo rahisi.
Yeah.
Na what inspires me more ni what the community is facing and also how I can be able to change it through my writings.
Yeah.
Yeah.
Oh, na sasa pale kuna writers, kuna waandishi wengi wameandika vitabu kama kina Pauline Kea, like nani hukuinspire sana?
Mtu wa kwanza naweza sema ni Ngugi wa Thiong'o ambaye nimesoma vitabu zake nyingi na pia kuna mwenda zake Ken Walibora ambaye sidhani kama kuna kitabu chake sijaisoma. Hao tu ni baadhi ya wale waandishi ambao huwa wananipea moyo angalau niendelee na kazi yangu ya uandishi.
Oh, na sasa pale najua like yani kila kazi na challenges, yani zile challenges like wewe umepitia kuandika kwenye uandishi wako ama wenye pia wanaandika vitabu wamezipitia.
Kitu cha kwanza naweza sema the first challenge kwa waandishi ni kupublish. That is the main challenge ambayo unapata kitambo upate ule publisher mzuri mwenye atakuguide na pia mwenye atakuwa financially friendly, inakuwa ngumu. Kwa sababu unapata kampuni zipo za serikali zenye huchapisha vitabu, but the moment umepeleka kitabu chako huko ina take long before upewe feedback, na pia most of the time hiyo kazi inaweza kuwa hata kosa kuwa published na hupewi reason.
Oh, that's nice. Na sasa umetuambia kwamba we ni mtangazaji na umespecify we ni wa soka.
No. Yeah.
Like ulipenda nini kwa umespecify like we ni journalist wa soka, hujachagua kuwa newscaster?
Okay, news pia mi ninaweza zisoma kwanza vizuri sana.
Yeah.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maanake amenipa kibali cha utangazaji and the reason as to why nilichagua nianze kutangaza ball ni kwamba unapata like kaunti mzima ya Kajiado ama kaunti zingine unapata kaunti mzima haina mtangazaji hata mmoja. So mi nikasema let me take that loophole nianze kutangaza, na pia mafans wanapenda ball na utamu wa ball pia ni wakati unawaelezea nini kinaendelea, so that's why mi nilichoose tu nikuwe mtangazaji pia wa mpira.
Eh. So unapenda ball.
Mi ni kama venye nimekuambia, mi ni player by the way.
Eh. Unacheza namba ngapi?
Mimi hucheza position tatu na pia naweza cheza position zote, lakini ile main huwa nacheza fullbacks, naweza kuchezea mid number 8 ama naweza cheza wingers number 7 11.
Eh. Oh, na sasa like unapenda nini kwa kazi yako haswa?
Kitu cha kwanza naweza sema what I like about everything I do ni kwamba huwa nashirikiana na I get chance to go to the community, I interact with different people and all in all unapata kuna wale wenye tu nimeanza kuleta that positive impact of which unapata kuna wale wenye nasaidiana na wao, they have talents in sports, they have talents also in mambo na journalism.
Yeah.
Unapata where I can help Pia kuna charity work ambayo nimeanzisha whereby niko na my own organization ambapo nakusanya tu, we donate different things, foodstuffs, vitu za shule napelekea watoto wale mayatima. I do visit orphans.
Yeah.
Yeah.
Oh, na sasa organization, 'cause sasa umetuambia like unaenda unatembelea watoto. Hiyo organization umeitaje?
Inaitwa Master Mike International.
Yeah. So mnatembelea watoto.
Ya huwa tunaenda kwa children's home, tunatembelea watoto, tunawapikia, tunawa entertain na pia tunawapea ima iwe ni manguo, chakula, ile tu kidogo mtu unatudonatia, tunaipeleka pale. Wale watoto pia wana feel loved.
Oh yeah. Na sasa like jue ni mchezaji na wewe pia ni mtangazaji. Kuna mtu pale ako like anataka kuwa kama like ako na talent kama yako.
No.
Tuseme ni mchezaji na bado hajatokeza ama anashindwa ile talent yake iko ndani yake, bado hajajua vile ataitoa. Like unaweza muadvise aje?
Kitu cha kwanza huwa nasema kama player, never give up in anything. Number two, always make sure that no matter what, you have discipline. Discipline is everything. And then kitu kingine naweza tu kukuambia, in Kenya saa hii you look for an opportunity. There is no opportunity which will come looking for you.
Yeah.
Like kama we ni footballer, you can come unione where I can link you, I can link you. Uenda pale kwa Facebook Michael Hassan, hiyo page yangu ukinitext ama Master Mike Michael Hassan Mutua. Ukienda pale, hiyo ni Facebook page na account yangu. Facebook Michael Hassan, hiyo ni page yangu. Account ni Michael Hassan Mutua. Ukienda hapo nitumie ujumbe, niambie mi ni player na maybe ningetaka kuenda in nini trials mahali fulani, mimi nitakuguide na pia I will help you nihakikishe ya kwamba pia umefika pale.
Oh yeah, usha ongea na players. Go back to the journalist now.
Na pia wale ambao wangependa wanataka mambo na wanahabari and maybe kuna ile challenge yenye umepita, nitafute, enda pale, nitakupea namba yangu ya simu 0792786130. Narudia tena 0792786130. Then after that, we nitumie ujumbe ama unipigie, nitaorganize, nitakupea live show kwa radio hapa Bas Radio na pia radio stations zenye najuana na wao, at least upate ile kujiintroduce na ujue wewe ni nani, kwa sababu hata mimi nilianza kuwa mtangazaji hata kabla nichukuliwe kwa radio. So mimi nitakupea hiyo platform, nitakusaidia where I can.
There is this thing called Sports Corner. Unaweza katueleza hiyo nini?
Okay, naweza sema when we talk about Sports Corner, Sports Corner ni an organization ambayo huwa inaongozwa na Engineer Paul na huwa inasaidia teams moso kwa vitu zenye hawana kama balls, pia kuna vitu kama fee ya man of the match, coach of the match, unapata wanasaidia team. Na mimi naweza sema kwa wale ambao hawajaenda pale kwa Sports Corner, enda pale Facebook ama YouTube, tafuta Sports Corner Group, na hapo ukipeana comment yako bila shaka itakuwa ni poa, na pia utapata timu yako itakuwa inasaidika.
Oh, na sasa tutoke kidogo na career yako.
Naam.
Na kuna hii kitu finance bill inaendelea. Unaweza kuwa na maoni yoyote?
Mimi chenye naweza sema ni kwamba finance bill imetoka, kuna wale ina favor, kuna wale inafinya.
Eh.
But all in all, what I can tell my fellow youth ni kwamba in Kenya we don't have leaders, we have politicians. So there is nothing different I expected. So hiyo tu ni mambo ya wanasiasa, na wakati tutapata viongozi, nadhani mambo yatakuwa yanabadilika.
Oh, na sasa tukimalizia. Je, umeoa?
Bado.
Bado.
Bado sijaoa.
So bado uko soko?
Hiyo nitakujibu baadaye.
Utanijibu. Na sasa kuna wale watu wanakufollow kwa page yako. Unaweza ukawa encourage aje?
Mimi chenye naweza sema kwanza kwa wale ambao wananifuata pale Michael Hassan, hiyo ndio page yangu.
Nasema thanks. Wakati tu uko free, nitumie ujumbe, tunaongea. Mimi ni rafiki. The moment umenitumia ujumbe ama umenitumia message, bila shaka huwa na respond. Na nasema thanks kwa wale ambao wananifollow na pia wale ambao wanakufollow kwa YouTube channel yako. Nasema mazee thanks. Wale ambao bado hamjamfollow, jamani, tumfollow na mambo itakuwa fiti.
Asante sana kwa wakati wako na nimefurahia kuwa pamoja nawe.
Hata mimi nashukuru kwa kunialika. I think next time itakuwa big.
Yeah, tuna expect kitu kubwa next time.
Okay.
Subscribe, umelike na umecomment pia. Najua leo itakuwa kali. See you next time.